Tuliokuandalia katika seti ya kwanza, tuangazie taarifa kwa undani ambapo wafanyabiashara wa bidhaa za samaki na dagaa kutoka nje ya nchi wameiomba serikali kuondoa zuio linalochangia kukosekana kwa bidhaa hizo katika soko la kimataifa la samaki la Mwaloni Kirumba. Wafanyabiashara wametoa ombi hilo wakati wakizungumza na TBC jijini Mwanza kufuatia kupungua kwa kiwango cha samaki na dagaa katika soko hilo. Taarifa zaidi na Moses Mathew.
Malori yanayosafirisha samaki na dagaa kutoka kwenye soko la kimataifa la samaki la Mwaloni Kirumba manispaa Ilemela jijini Mwanza kwenda ndani na nje ya nchi yamekwama kwa siku kadhaa baada ya kupungua kwa bidhaa hizo. Chanzo cha kuadimika kwa dagaa na sangara waliokaushwa kwa chumvi maarufu kama kayabo.
Tunapopakia ushuru wanalipa wateja wetu, lakini tunapoomba vibali wanatunyima. Mitumbi kama sita imepakiwa pale Rushonga inadagaza watu na sisi zimeanza kuoza.
Angalau waliruhusu hata boti yangu niulete mzigo niuze. Na sehemu wanayotaka kulazimisha twende magarini tukafanyie biashara, usalama hata wa kutunza hela hamna.
Wafanyabiashara wa dagaa na kayabo kutoka nje ya nchi ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni miongoni mwa walioathiriwa na zuio hilo.
Tunajua gesi tunalipa, tunalipa visa, tunalipa kila kitu kuingia hapa, lakini sasa visa havipo.
Tuko nasubiri mizigo ifike hapa tununue hapa. Sasa tunaanza kusikia kama tuanze kwenda kule kwa Muganza na mwe mnakatala serikali hapa kama hatuwezi kwenda bisiwani. Ndio magumu tuko na.
Sasa Bukoba hatutaenda kama habieleweke, mtuambie, si tujiandaa, hatutakuja tena hapa, mututeteye tukuwe na uhuru enye tunakuwaka nayo kila tukija.
Uongozi wa soko hilo umeiomba serikali kuondoa zuio la kutosafirisha samaki na dagaa nje ya wilaya Muleba lililowekwa na uongozi wa wilaya hiyo.
Turuhusiwe, tupewe vibali, mtu apeleke biashara anakohitaji, ili mradi amelipa ushuru na tozo zingine za halmashauri.
Kabla haujapakia unalipa ushuru. Kwa hiyo waruhusiwe tupate vibali. Tunachoomba ni vibali. Na mpaka ninavyosema saa hizi kuna baadhi ya wanachama wangu mpaka saa hizi mizigo yao imezuiliwa.
Soko la kimataifa la samaki la Mwaloni Kirumba lilianzishwa mwaka 2005 na kutokea kipindi hicho limekuwa likitegemea dagaa na samaki kutoka mikoa ya Kagera, Mara, Geita, Simiyu na Mwanza.
Wageni wakija wa Kenya, wa Zaire, wa Nyarwanda ninapata kibarua. Sasa hali imekuwa ngumu, sipati hata hela ya chai.
Naomba serikali ya Chama cha Mapinduzi iruhusu dagaa zije kwenye masoko na bidhaa zipakiliwe hapa kwenye mwaro wetu ili tuendelee kupata kipato chetu cha kila siku.
Kutoka mwaro tulikuwa tunatoka mna 15,000, lakini hata 200 sasa hivi uipati kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na mfagio nashikilia huu hapa. Kuanzia asubuhi sijafagia dagaa yoyote wala sijachambua dagaa yoyote.
Moses Mathew, TBC, Mwanza.